Na yes, wanangu Bongo 24, mnaitwa Mr. Mame na asante kuendelea kufuatilia. Hii ni The House of All Exclusive Interviews. Niko kwa my brother hapa Konki Master Mamba, oil chafu Dudu Baya katika empire yake hapa. Nikasema leo bwana, kusikuche nije nizungumze naye hizi habari ambazo zimetokea katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz na Zuchu, hii ndoa vipi? Kuna kundi linasema ameoana, kuna kundi linasema mara hii ndoa sijui wameachana. Nimekuja kwa Dudu Baya hapa tuweze kuizungumza kwa undani zaidi, kwa sababu Dudu Baya anamjua vizuri Diamond, lakini pia anamjua vizuri Zuchu. Endelea kuangalia hii. Inakuwaje my brother?
Mzuka au umepotea sana brother man.
Unajua kaka, tunapishana siku hizi na bosi mkubwa, yeye akiingia kushoto mimi naingia kulia, watu wa Bongo 24 pata interview.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, bibi hali sheikh.
Ulikimbilia kwenu Zanzibar ni?
Muda hautoshi.
Karibu Mambas 24.
Bwana, asante sana, nimekaribia bwana. Sasa leo mimi kilichonileta my brother, ya uzuri wewe umekaa kwa muda mrefu pia na Diamond Platnumz, na kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, siku ambazo Zuchu ndo anaanza pale WCB, ulikuwepo pia kama mwanafamilia, unamjua vizuri Zuchu kwa kipindi kile. Tunataka tuelewe hii situation ambayo inaendelea mitandaoni. Hawa wawili wameoana au tusikilize wambea wanavyosema kama kumbe ndoa ilishapita wameachana?
Ya ni kwamba Zuchu namjua toka 2018. Kwanza Zuchu ni binti mdogo kiumri, pia ni mvumilivu, amevumilia mambo mengi sana pale WCB. Sana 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 sana. Kwa hiyo kama binti mdogo, kama anko wangu, kwa sababu Khadija Kopa naweza nikasema ni dadangu. Huyu binti amevumilia vitu vingi sana. Kwa sababu kwanza ndani ya Wasafi Media yenyewe kuna watu hawampendi Zuchu. Kwa walikuwa kwenye familia ambayo ana maadui wengi sana. Yaani kama hata ningepata nafasi ya kukutana na anko hivi ningemwambia hii sehemu haikufai. Kwa sababu hata mle Wasafi ndani kuna mabinti ambao anavita nao. Anavita nao. Na huwa wana ugomvi akiwepo huyo Alia. Nafikiri Alia unamjua. Kwa alishawahi kuwa mwanamke wa Diamond, kwa hiyo wana bifu kubwa sana. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo bado yani ana maadui kibao mpaka haya makina Juma Lokole, makina nani mle ndani ana maadui. Kwa hiyo ni binti ambaye alikuwa kwenye cycle mbaya sana. Ni sawa sana kuishi kwenye kijiji ambacho yani kijiji kizima kina chuki na wewe, akikupendi mafanikio yako. Kwa hiyo hii ndoa ilikuwa ni ndoa ya mkeka kweli, na ilikuwa ni ndoa ya lazima. Wakafunga, wakaficha, wakaficha, lakini mahusiano ya Diamond na Zuchu kama wawili yasingekuwa na watu, hii ndoa ilikuwa ni kapo nzuri sana. Lakini kutokana wale maadui wanamshika masikio Diamond, ndugu wa Diamond wanamshika masikio, pamoja na Mama Dangote anamshika masikio, kwa sababu remote ya Diamond kwa chochote ni mamake. Remote ya Diamond chochote anachofanya ni nani? Mamake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukija watu wote waliokuwa kwenye mahusiano na Diamond, wote aliozaa nao wote, hakuna anayempenda Mama Dangote hata tone.
Kwenye wale wote ambao wamezana.
Yaani tena hakuna, yani nakwambia hivi, iwe Hamisa Mobetto hawezi kukutana na Mama Dangote hivi. Yaani anatamani hata Mama Dangote afe kesho. Iwe Tanasha, iwe Zari. Sababu mimi naweza nikakwambia kwa Mama Dangote huyo alishamfanyia kitu kibaya sana Zari. Nikwambie leo wa Tanzania, ile nyumba ya Madale ile, mtu aliyewekeza kuijenga ile nyumba asilimia kubwa alikuwa ni Zari, alivyokuwa anampenda Diamond kwa ajili ya watoto wakiwa na Tiffany.
Okay.
Lakini ni kwa sababu raia haruhusi kumiliki kiwanja hapa, wakamgeuka Zari.
Bwana,
Ndio nakwambia leo sasa. Kwa hiyo nyumba ya Madale kama Mama Dangote asilimia ya pesa kubwa. Kwa hiyo kama walitumia kumchuna Zari, ndio maana hata Zari unaonaga hata akikutana Mama Dangote kama yuko Tanzania, huonagi jicho la Zari.
kuna reaction.
Kuna reaction ambayo ni mbaya sana. Yaani yule Zari anamchukia Mama Dangote kama kinyesi. Kwa hiyo Diamond ana mama sio mzuri. Na kama mtoto wa kiume unaweza ukawa na mama hafai, lakini usimsikilize. Sio kila mama, sababu ni mama ukaona ni mama sahihi. Unaweza ukawa na baba lakini baba sio sahihi. Kwa hiyo watch, use your head. Kuna maamuzi kwamba huyu ni mamangu.
Lakini niweke mpaka basi. Nikiwa na mama huyu ni mamangu, lakini nikiwa na mpenzi wangu huyu ni mpenzi wangu. Lakini ukisema utawaliwe na mamako, hautakuja kuoa. Mwisho wa siku utajikuta unapata malaana tu kwenye mahusiano, malaana tu. Kwa sababu unavyowatesa leo mabinti wa watu kama mtoto wa kiume, ipo siku utakuja kukutana mwanamke atakutesa, utajuta maisha yako yote. Ndio maana unasikia malipo ni hapa hapa duniani. Nikija kwa mama Dangote, una mabinti mbona wanahangaika wakina Isma kwenye ndoa zao? Mwezi ndoa imekufa. Queen Darleen yule pale anaachika mara ngapi? Si mabinti zako? Mbona hawaolewi, hawadumu kwenye ndoa? Isma alikuwa na Petimani, kilidumu. Familia nzima ilikuwa impendi Petimani. Ndio maana wakaachana na Isma, na Isma roho yake ni Petimani. Na wana binti mkubwa. Kwa nini wakosanishe watu? Akaja akaona yule jamaa bonge la harusi yule aliyetoka South nani? Ndoa ile bonge la ndoa ilidumu, ilifika miezi mitatu. Ndoa hakuna. Na pale walienda kwa Msizo kumchuna. Ndoa ikafa. Sasa hivi Isma ndio yuko na nani? Si unaita jembe sije. Sasa tuone kama kitadumu, tuone. Ni kwa sababu unavyowatendea kina Hamisa Mobetto, wakina Tanasha, wakina Zari, angalia nyuma kwa mabinti zako. Mabaya unayowafanyia wale ndio yanahamia kwa mabinti zako. Shanaelewa? Kwa hiyo huu ni ujumbe kwa Mama Dangote. Muache Diamond, ameshakuwa, achague anayempenda. Usiingilie mahusiano. Shanaelewa bwana? Yes.
Sasa anko, kuna video clip ambazo alizipost Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hizo video nazo zimezua taharuki nyingine kwamba zinaonyesha kwamba walioana muda mrefu, ila siku tatu kabla ya harusi ya Jux na Priscilla, Diamond alimwandikia message Zuchu za kumwacha mara tatu. Kwa ushahidi video ya Mange Kimambi hii akiwa
Mkeka kweli. Sasa what happens? I think
anazungumzia hapo kumwacha.
up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond
Hii Mange anachokiongea ni ukweli.
Okay.
Mange Kimambi anachokiongea ni ukweli. Ila tuko hapa kwa Mange, sijafurahishwa kumshambulia Zuchu kwa sababu Zuchu hali alionayo kama binti mdogo ni mbaya sana. Najua kabisa Mange na Zuchu huwa hazihivi, lakini inapofikia hatua mwenzako yuko kwenye hard time, alafu wewe Mange, kama unajua Mange kwa Zuchu ni mama. Si uliona hata binti wa Mange mpaka anamaliza college, uliona eh? Nafikiri binti wa Mange ule ni mkubwa kuliko hata Zuchu. Kwa hiyo unaweza tukasema Mange, Zuchu ni mwanao. Hali anayoipitia kamuitaje Zuchu?
Yeah.
King'ang'a, yani king'ang'a maana yake anayeng'ang'ania, anayelazimisha ndoa. So kwenye hili ukija kama ulivyoona pale Dodoma, Diamond anavyopanda jukwani kwenye show za CCM, anayepiga backup ni nani? Si Khadija Kopa. Hii juzi pale Khadija Kopa alipanda. Alipopanda tu Diamond, Khadija Kopa akaenda kukaa. Elewa kwamba hii issue iko serious kifamilia.
Namna haiko sawa.
Yes. Kwa sababu Diamond anavyoimba jukwani kwenye show za CCM, Khadija Kopa sana anashikaga mic anapiga backup. This time umeona alipopanda tu Diamond, Khadija Kopa akaacha mic akaenda kukaa. Elewa hii issue iko serious na ni issue ya maumivu, sababu Khadija Kopa ni mama na anayeteseka ni Zuchu. So tukija kwa Mange pia, Mange wewe ni mama kwa Zuchu. Binti yako anamzidi umri hata Zuchu. Kwa hiyo hii kumuita king'ang'a sio jambo zuri. Huu ni binti kama alikosea, sawa, kuwa na hii familia ya Mama Dangote, basi ni kumwombea avumilie, maumivu huwa yanafanya nini? Yanaisha. Ushanielewa? Lakini alichokiongea Mange ni ukweli. Ndoa ilikuwa ya mkeka kipindi cha nyuma. Ushanielewa? Kwa hiyo Zuchu yuko kwenye maumivu makali, anataka hata kunywa sumu. Talaka tatu kabla ya harusi ni ukweli. Ndio wakaona sasa wavujishe hizi picha kuonekana kwamba wamefunga ndoa leo, kumbe ni ndoa ya mkeka kitambo.
Kilichoshangaza wengi pia kwenye nukuu ya mwisho katika post ya Diamond Platnumz inasema, anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa hapa imetuchanganya pia na sisi wanahabari, alishawahi kuoa hiyo
Alishawahi kuoa, ndio hii sasa.
ya Zuchu.
Yes, ndio hii azu kwamba nilishawahi kuoa, ndio hizi picha sasa zimetoka. Mimi Diamond ninamjua, kaoa mwanamke gani? Tanasha aje kufunga naye ndoa. Tanasha Donna mimi mshikaji wangu. Ushanielewa? Mabeto tu ndo hajawahi kuwa mshikaji wangu, Zari hajawahi kuwa mshikaji wangu, lakini katika wanawake zake wakiwa Tanzania hapa mshikaji wangu wa karibu nani? Ni Tanasha. Katika wote ni nani kafunga naye ndoa? Hakuna. Ushanielewa? Kwa hiyo ndoa anayozungumza nimewahi kufunga ndoa ndio hii.
Okay.
Yeah.
Najaribu kumsearch Zuchu sasa hivi hapa Instagram na nione ameposti nini, simuoni.
Kwa hali unajua, ngoja.
Yaani
Kwa sababu Zuchu amekuwa akitukana sana na maadui wengi kwenye mtandao, mpaka kule Zanzibar kuna kundi moja la wasichana waga wanamshambulia sana.
ya
Kwa hiyo kwa hali alionayo kaona kwanza atoke kwenye nini?
Instagram.
Yes, kwenye Instagram, kwa sababu hali alionayo ni mbaya. Hizo message zinaweza zikamchanganya hata kisaikolojia, kwa sababu alipo kwanza pale ni binti anaonekana anachezewa, ni binti anayepotezewa muda. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo alafu ni binti mdogo, tofauti na mashangazi.
Sawa sawa.
Lishangazi ukilifanyia hivi lishapitia mengi. Lishangazi utalibabaisha nini?
Moyo moyo umekomaa.
Moyo umekomaa. Lakini Zuchu huyu toka mimi namjua Mtwara, tunampandisha jukwani Mtwara, ni binti mdogo. Haya mahusiano yake naweza nikasema yani mahusiano makubwa ni yeye na Diamond. Sasa kaingia kwenye mahusiano makubwa alafu ndio katokewa na huu moto. Kwa hiyo moto unamuunguza. Sasa na huu moto unavyomuunguza huyu binti, unamuunguza hadi mamake hadi Jacopa kama mzazi.
Bana.
Unaelewa vizuri?
Bana, ni saa 6:32 usiku sasa hivi tu kwa Dudu Baya hapa. Anajaribu kusearch account ya inasema kwamba kaeka kopa karibu good people, na video ya Zuchu ikielezea kwamba yeye ni mke na Diamond, lakini nahitaji account yake sioni Instagram.
We are married.
Unayosema najaribu kuepimanisha, inawezekana kutukanwa sana Zuchu, watu wamemshambulia kweli mitandaoni. Kwa nini leo
Na sio, sikiliza, na sio Zuchu mtu wa kwanza kutoka kwenye mtandao. Yaani kuna issue inakutokea, inabidi utoke kwenye mtandao.
log out?
Yes, una log out kabisa. Na sio yeye, mastaa kibao tu, issue ikiwa nzito inabidi kabisa utoke kwenye mtandao, kwa sababu hizo message itakuumiza tu.
Au, director, simu yako unasemaje? Au ni simu yangu tu?
Na director mwenyewe kacheki kule Zuchu aonekana.
Hata kuna icheki account ya Zuchu haipo Instagram. Ya leo ninachoshangaa kwa nini kwenye kipindi cha ndoa?
Kwa
Yaani kwa nini kipindi ambacho Diamond anaposti anaoa, kipindi ambacho hata Wasafi nao wanaposti ndoa, kipindi ambacho hata Mama Dangote ameposti Diamond kama amempongeza kuwa na mke wake Zuhura. Kwa nini yeye Zuhura aondoke?
Walio post hapo ulivyonionyesha, si ndio? Ni Wasafi TV. Zuchu sio star wa kwanza kutoka kwenye mtandao. Mastaa mara nyingi kwa sababu una watu wengi wanaokufuatilia. Ukitokewa na jambo zito sana au kashfa, kwa sababu mimi kwa Zuchu hii ni kashfa ujue. Kwangu mimi kwa Zuchu ni nini? Ni kashfa, sio kwa Diamond. Kwa hiyo hii kashfa ni nzito sana kwa sababu Zuchu ni binti mdogo kiumri. Alafu mahusiano yake, sababu Zuchu mimi najua mpaka tunakutana naye Mtwara, ndio kama ametoka toka chuo, kwa sababu alikuwa anasoma India Zuchu. Zuchu ni kapita shule, alikuwa anasoma. Kwa hiyo nafikiri hata ule boyfriend wake ule wa kwanza nafikiri walikutana kichuo chuo, umeelewa? So alipokuwa Wasafi, alipokuwa sasa na Diamond, kwa hiyo kaingia kwenye mahusiano ambayo tunaweza kusema ulikuwa kwenye mahusiano kama mto, sasa umeingia kwenye mahusiano ambayo ni bahari, ambapo wewe huwezi kuogelea. Au umeingia kwenye, ulikuwa kwenye mahusiano ya kina kifupi, umeingia kwenye mahusiano ya maji marefu. Kwa hiyo kwa Zuchu mahusiano yalikuwa ni maji ya shingo. Miaka minne unajua kwenye mahusiano. Kwa hiyo alikuwa ni maji ya shingo, anatapatapa, anahangaika, anafanya nini. Alafu ukiangalia nje Hakuna mtu alikuwa anashambuliwa kwenye comment. Alikuwa na maadui ndani ya Wasafi mle mle. Maadui kule Zanzibar ulikuwa unaona wale mabinti wanakundi wanamshambulia. Yaani alikuwa anashambuliwa akiwepo pia Mange, alikuwa anamshambulia anamuita King'ang'a. Yaani alikuwa anashambuliwa. Kwa hiyo huyu binti naweza nikasema katika mabinti wavumilivu, umri mdogo, Zuchu nampa namba 1. Sababu mimi mapenzi nayajua. Mapenzi ukiyakosea, Zuchu aliyakosea mapenzi. Aliingia sehemu ambayo sio.
Vipi?
Ni familia ambayo hutakiwi kuingia kwenye mahusiano. Yaani ni familia ya kina Diamond, Mama Dangote. Yaani wanavyoishi wale. Wanavyoishi wale. Nikwambie wanaishi kama wanyama. Unajua anamaanisha nini? Na ndio maana wanaenda hata kule Madale kule. Sasa ndio maana nasema wanaishi kama wanyama. Na ndio maana hata wakati tunasafiri miaka 13 ya Diamond tunaenda Kigoma kwenye treni, Isma huyu hapa, ndugu zake wa kike hapo, Queen Darleen huyu hapa, Diamond yuko na Tanasha Donna, anashika pesa. Wale mademu Kangamoko wale wa nani ule Wanjala ndo walikuwa wanacheza kibao kata kwenye bewa mle. Dadako yuko pale Isma, Queen Darleen huyu hapa dadako. Kwa sababu kwenye treni wale ndugu zake wote wa kike ambao hamwajui wa Dar es Salaam ambao wa Kigoma, kwenye treni walikuwa hivi. Ndugu wa nani? Na Mama Dangote ambaye hakuwepo kwenye treni ni Uncle Shamte na Mama Dangote, kwa sababu wenyewe walitangulia na ndege. Lakini kwenye treni ndugu wa Diamond ambao watu walikuwa wajui, wote walikuwa wamejazana. Sasa hivi kweli mimi nina sherehe yangu, alafu niko na mwanamke wangu labda Tanasha Donna, dada zangu hawa hapa, ni kuwa na rekodi Lukamba, muulizeni Lukamba. Irene Uwoya shahidi alikimbia, Jackie Wolper shahidi alikimbia, Babu Tale alikimbia, Saidi Fella alikimbia, na mimi nikatoka. Na mtu mwingine aliyekosea na kuniuzi pale akaenda akasema na Diamond na Tanasha Donna. Diamond alikuwa ameshika milioni, Rayvanny akachukua hela ile ya Diamond na yeye akaanza kuwa. Ndio Diamond alivyokuja kutoka, ndio pale mnaposikiaga nilimuonya mbele ya Jackie Wolper, nikamwambia dogo, fanya mziki, pesa unayogewa imetoka kwa kama hela zenu za kishetani, ndio endelea na tabia. Ndio akaniambia nisamee blaza. Ndio maana ninaposemaga nilimuonya Diamond ndio hiyo siku. Nilimuonya nani Rayvanny ndio hiyo siku kwenye treni. Kwa niliona kwamba kumbe ni mashetani. Lukamba anazo hizo clip, kamuulizeni. Sasa kama Zuchu Tanasha Donna mwenyewe ndio kilichomkimbiza. Tanasha ni msomi, ana kazi nzuri, mtangazaji Kenya, familia bora. Na yeye alijichanganya akaingia kwenye ile familia. Kwa alipotoka Tanasha ndio akaingia sasa Zuchu, umri mdogo, unaingia kwenye bali maji kina kirefu, kakutana mazito.
Mazito.
Ndo haya yanayomfanya anaweweseka, hana amani, anataka kunywa sumu. Ndio hayo sasa inayomaanisha kwa ile familia. Usije ukasubutu kama mwanamke unajiheshimu ukaingia kwenye mahusiano. Na ndio maana angalia tu wanavyoishi. Mara mke wa Ricardo Momo kama unakumbuka anatembea na nani?
Malaika.
Ukoona hilo sakata?
Yule malaika huu mwingine.
Ulisikiaga mpaka ikao kwenye mashamsham. Kwa hiyo wale wanazungukana wao kwa wao. Wanapiga no respect
Kimewashangaza watu wengi sana ili swala la Dudu Baya. Kwa nadhani kwa unavyojua na tukimzungumzia Zuchu kwenye mahusiano yake miaka 4 na Diamond Platnumz, tunaweza tukasema ni msanii pekee ambaye pia hatujaona ujauzito na hajaonesha hilo swala. Tumeona tu mapicha picha masuala ya ndoa ambayo hatuelewi of course ni kweli au sio kweli. Tuseme Zuchu ameamua nini labda mfano?
kwenye hili.
Yaani kwa nini yeye imepita bila hilo swala na la mtoto mpaka tunaona tu masuala ya ndoa?
Kwanza nampongeza Zuchu kwenye hilo. Haya yote acha ateseke. Alifunga ndoa juzi kapigwa talaka tatu, acha huyo ateseke. Lakini ninachokupongeza Zuchu, wewe ni anko wangu, umri mdogo, Khadija Kopa ni sister yangu. Na kupongeza kwa kukaa miaka 4 kwenye mahusiano na ukubeba mimba. Nafikiri alishauriwa na Khadija Kopa usibebe mimba. Unajua nini? Anko, mwanamke yoyote Anayepigwa mimba mitaani, iwe guest, iwe kwenye mahoteli, kwenye manini, alafu anarudi nyumbani kwa wazazi kulea mimba au kwa wajomba, na kazaa akalea mtoto nyumbani, huyo ni mbwa jike, ni mbwa jike. Wewe sasa hivi au mimi hapa sasa hivi nafuga mbwa jike, likifika muda wa kuwashosha, si lazima liende madume yalipo. Likienda kupigwa mimba kule kwa madume, linabaki kule au linarudi kwangu?
Inarudi.
Linarudi kwangu, kwa mfugaji. Likifika nitalifukuza au nitakaa nalo? Nakaa nalo. Chakula nitalipa mimi. Likizaa sio mtoto mmoja, hata watano wangapi, naanze vile vitoto. Unajua vitoto vinaanza kunywa maziwa.
Nyesha wewe.
Mimi ndo navinyosha maziwa mpaka vinakuwa. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo mwanamke, heshima mwanamke kuzaa ndani ya ndoa. Yoyote uliyepigwa mimba nje ya ndoa ukalelea nyumbani, wewe ni mbwa jike. Na ndio maana hata wanawake wote waliozaa na Diamond, hao ni mfano wa mbwa majike, walizalishwa na Diamond nje ya ndoa. Lakini kwa Zuchu, acha wakuseme, acha wakucheke, heshima yako iko pale pale. 4 years hujakubali kuzaa nje ya ndoa, hicho ndio nakuheshimu. Lakini wote waliozaa na Diamond hao ni mbwa majike, na ndio maana walipiga mimba wakaenda kuzalia huko bila ndoa. Acha wakucheke, vumilia anko wangu, yatapita. Be strong, kuwa na Mwenyezi Mungu na kuombea kwa Mwenyezi Mungu, yatapita. Hiyo bahari kina kirefu, Mwenyezi Mungu na malaika yako watakuvusha. Yeme. Khadija Kopa, be strong, wewe ni sister yangu.
Sawa.
Be strong.
Ila juzi uliona pia kwenye harusi ya Jux pale hawajasalimiana nini?
Niliona kila kitu, niliona kila kitu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo yeah, mimi ninachosema kwamba namwombea Zuchu ni kwamba alikosea. Unajua wasichana wengi wakiona nikilala na Diamond, ndio maana mimi nishawahi kuonya wasanii nini, wasichana wa Tanzania. Eti leo unajifanya kielele unaenda kuzaa na Rayvanny. Huyu Rayvanny leo anawaza ndoa kweli? Hivi una akili vizuri?
Si amesema anataka kumwafai majuzi hapa.
Ni miaka mingapi? Wana mtoto tu. Eti leo unaenda kwa aka ka Konde Boy kafupi kama kosho, unataka kuoa hivi Konde Boy anaanza kuoa? Unajua wasichana hawana akili. Ushaelewa vizuri? Yaani kuna mwanaume kabisa unajua huyu anatamani, kama mimi sasa hivi hapa nilishamaliza.
Sasa
Na ndio maana mimi nataka mwanamke, mimi miaka 45, nataka miaka 40, sitaki hivi vijana chuo hivi. Hao wanachuo wanataka Hennessy, sio nipeleke kitambaa cheupe sio wapi, hao sitaki. Yaani mimi nataka miaka 35 kuendelea 40 hapo.
watu wazima wenzako.
Watu wazima wenzangu. Sasa unakuta eti mtu akikaona ka Konde Boy kafupi kama kosho yumo, kata kupiga mimba utakaa kule.